Makofi tena kwa mtumishi.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Tukae. Na kama alivyosema katibu wetu mkuu, kwanza namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa hili la Gilgal. Ninyi ni watu muhimu sana, kwa sababu mnaendelea kumlea baba yangu hapa ambaye yeye mwenyewe aliniona kwamba niweze kumsaidia aniweke katika sehemu ya utumishi huu kuwa askofu mkuu msaidizi, na kwa hali hiyo ni neema tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ngoja niendelee kujitambulisha kwa sababu mimi bado ninaendelea kuwa mtoto wa Gilgal. Sijui kama mnanielewa. Mimi hapa nimefika ni mtoto wa kanisa la Gilgal. Na ninajulikana jina langu Amosi Isaganha Ndaki, niko Nyamikoma. Wakati mwingine naweza kusema kwamba ninajulikana kwamba ninatoka Magu. Wilaya yangu iko Magu, lakini makao yangu yako Simiyu. Lakini basi ninaona nitumike tu kwamba mimi ni wa Mwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Serikali imekata ka sehemu fulani kakaenda Simiyu na mimi nikakatiweko, lakini jimbo langu ambalo ninalelewa jimbo la Magu liko katika mkoa wa Mwanza. Ndio maana baba anapenda kusema makamu wangu anatoka Mwanza. Ni kweli natoka Mwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ninaweza nikajitambulisha, alafu nitakuja siku nyingine, maana sijazungumza na baba tangia
Ameniteua, sijazungumza naye kwa karibu kama baba. Itabidi tu kuna kipindi ambacho nataka nijiwekee kwamba nije kwa baba, sijaje kwa baba, lazima nifike kwa baba. Kwanza nimesema mimi ni mtoto wa hapa, na ninapoangalia umri wangu ninafaa kuwa, inawezekana nikawa mtoto wake wa kwanza. Na miaka saba. Sijui sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nijinafasi kwa sababu halo, nina muda mchache, nina dakika zangu nitazitumia vizuri, kwa sababu tafadhali maana ninapoangalia sauti yangu ingawaje najiamini. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya safari hii. Tumetembea katika neema ya Kristo Yesu. Na mimi nataka nizungumze kwa ufupi au nizungumze Neno ambalo limetubeba sana, na wakati tukiwa katika msafara wetu, mimi nilikuwa nahusika sana sana kuzungumza habari ya utakatifu, siri ya kuishi maisha matakatifu. Namshukuru Mungu sehemu zote, kama alivyosema katibu wetu, tulikuwa tukizungumza ni yale yale. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu kwetu, ametubeba, ametufikisha nyumbani. Kwa ajili ya kukomboa wakati wangu naweza nikazungumza, wakati mwingine nitumie sauti yangu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwanza ninayo heshima kubwa juu ya baba yetu kwa sababu ametutuma, tumetembea sehemu zote na tumeizunguka Tanzania yote mara saba. Wakati tumemalizia pale nikazungumza nikasema kwamba jamani, tumezunguka mara saba sawa sawa, mara saba sawa sawa na kipindi kile cha wana wa Israeli wanaizunguka Yeriko. Tanzania tumeizunguka mara.
Ipande juu hapo kati hapa hapa.
Neema ni kitu kinachoonekana ni upendeleo usiokuwa na sababu.
Basi tuchomeke basi.
Neema
Au tuweke
ni upendeleo usiokuwa na sababu, kwamba labda kuna kitu chochote tulichokifanya ndipo Bwana ametuokoa. Ni kwa neema tu. Na ndio maana tukianza kuangalia katika ile sura ya kwanza ya Yohana, Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 14, pekee atokaye kwa Baba amejaa neema na kweli.
Mungu, hii neema ni neema ya ajabu, kwa sababu mpaka Mungu mwenyewe kashuka
Mwenyewe akajiunga na wanadamu, na ndio maana alipozaliwa na jina akapewa ni Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Ni neema kubwa kuweza kuungana na Mungu. Sisi hapa tunaungana na Mungu, ni neema ya ajabu. Na ndio maana anasema ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Ni neema tu. Watu ambao tulikuwa ni wa kutupwa. Maana ukweli ni kwamba ni neema tu. Wakati mwingine hata kama maisha ya kawaida, mimi naweza nikatoa ushuhuda wangu, ni neema tu. Mimi nisingekuwepo. Kwa wakati mwingine nitatoa ushuhuda wangu, ni neema. Mimi unaponiona hivi ni yatima. Baba alikufa mapema, lakini katika kufa kwa baba na mama nikajifunza ni namna gani nipate neema kwa mtu atakayenibeba.
Maana nimepata mjomba, ikabidi nijibatize vizuri kabisa, nikawa chini ya familia ya mjomba. Basi ile neema ikabidi niifanyie kazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana kwa mfano kama wewe sio mzaliwa wa pale, ukijifanya wewe ni mtu ambaye unajifanya kama kautundu kako, ina maana utafukuzwa. Sisi sio Waisraeli, sisi tumewekwa, tumepata neema.
Nifanye kazi ya kujituma. Na hata wenzangu mwishoni niliwatobolea kwamba ninatembea nikiwa kama bega moja limekwenda Pembeni nilifanya kazi zingine ngumu kwa kujituma ili kusudi nipendwe. Sio kazi rahisi. Sio kazi ya rahisi. Na nani na gani? Kwa nini ninazungumza kitu cha namna hiyo? Ni kwa sababu ni lazima ukipata neema, unisikilize vizuri. Ukipata neema, badilisha tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukipata neema, badilisha tabia. Sasa hivi si nimepata neema ya kuwa makamu askofu mkuu, inabidi nibadilishe tabia, la sivyo ngwala itaingia. Maana shida ni lazima kubadilisha tabia. Umepata neema, maana wokovu wetu tumepata neema kwa Mungu wetu. Kwa hiyo sasa ni kubadilisha tabia, tuungane na, maana lazima tuingie katika tabia za kimungu. Tusipoingia katika tabia za kimungu, ina maana ya kwamba Mungu hataweza kutujali, maana analo taifa lake la Israeli. Tukilinga yeye anao watu wake, maana kama tukifanya ujinga, yeye na watu wake ataambatana na watu wake, maana chaguo lake lilikuwa taifa la Israeli. Lakini tulipoingia sisi, lazima tubadilishe tabia. Haleluya! Tunabadilisha tabia katika kitabu cha Tito. Twende katika kitabu cha Tito. Anasema katika Tito sura ya 2. Nikimbia haraka. Jamani, sio kwamba ninakwenda kukupa vitu ambavyo Mungu ambavyo anataka kukutunza. Na sura ya 2 Tito. Sura ya 2 Tito. Anasema mstari wa 11. Maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na kwa haki na kwa utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Stendi ndio mwisho hapa, hatuwezi kukaa kidogo tu.
Halo? Halo?
Pale usalama
Anasema maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya.
Basi tuweke kwenye ile pale. Sogeza ile.
Inatufundishaje kukataa ubaya?
Unafunga
Maana hii neema ya Mungu inapokuwa imefunuliwa kwetu, inatufundisha kukataa ubaya. Kama Mungu mwenyewe ni Mungu ameshuka kwetu sisi wanadamu ambao tulikuwa hatufai, wewe ni nani? Maana kama yeye ameshuka mpaka chini, maana hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Huyo aliyetufanya tuwe wazima, ni lazima sasa tubadilishe tabia. Bila kubadilisha tabia iko shida.
Kiende juu. Hamna, inatosha. Si unaona imeng'aa.
Bwana Yesu asifiwe.
Inatosha.
Anasema maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi.
Eh, sawa.
Maana yake kwa kujilinda. Maana maisha ya wokovu ni kujilinda. Mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, na mtu aliyezaliwa na Mungu hujilinda, na yule mwovu hamgusi, maana anajilinda. Na kutenda haki. Nimezungumzia sana hata katika msafara wetu habari ya haki, kutenda haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukitazama tumaini la baraka, maana ni lazima tulitazamie tumaini la baraka, maana ziko baraka ambazo Bwana ametutunzia, lakini ni lazima tu unapokuwa umeokolewa. Sisi tumeokolewa, lakini msingi wetu mkubwa ni kubadilisha tabia. Ni lazima, kama nilivyoweza kuzungumza hata katika ushuhuda wangu, ilibidi nijibadilishe. Wakati mwingine nilijifanya kama nifanye shughuli zote bila kutumwa, ila nijitume. Katika La Bwana Yesu libarikiwe. Mimi nawasalimia tu kwa neno hili. Sitaki nizungumze vitu vingi, wasemaji wapo watasema. Maana mimi nataka niwasalimu tu wana wa Mungu, niishie pale. Kwa wakati mwingine nimesema nitakuja kwa Baba na nitasema naye, nitampa hata ushuhuda wangu wa kibinadamu, pia nielewe kwamba nafanya kazi na mtu wa namna gani. Sio kwamba tu niwe nafuatafuata bila yeye kunijua, anijue nikoje. Haleluya. Katibu mkuu, mimi naishia pale. Bwana awabariki.
Amen. Kabla baba hajatoka madhabahuni, naomba tusimame. Tusimame, utaweka mkono wako kwenye moyo wako, maana hili neno amelizungumza hapa na tumepata neema. Wakati mwingine kanisa linakwama, watu wanakwama kwa sababu ya tabia. Tabia wakati mwingine zinakwamisha neema zetu. Nashangaa tu ukafukuzwa kazi, nashangaa tu wenzako wanakuja wanapandishwa, wewe unabaki pale. Kumbe wakati mwingine kilichokwama wala sio pepo, tabia. Hebu sema tabia. Hebu sema tabia. Funika macho baba, tamke neno katika jina la Yesu.
Hebu sasa weka mikono yako kwenye moyo wako ili Mungu atembee na kanisa hili. Lazima hata kama kuna mtu ambaye tabia yake alikuwa hajaiweka sawa, uiweke sawa, maana bila tabia njema, maana hapa tunasingiziaga shetani. Wakati mwingine shetani ni mwenyewe muitengeneze. Kama Bwana amekueleza nenda hivyo, wewe unakwenda unavyotaka, maana ni neema tu. Hata kule kuokolewa ni neema. Mungu wetu awatunze. Funika macho hayo sasa na kwenda kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, asante. Wewe ni Baba ambaye Bwana anahitaji kubadilisha tabia ya watu, maana kuna watu ambao wanajua ya kwamba wameokoka, lakini hawajui ya kwamba wameokoka kwa neema, bali wameokoka kwa akili zao. Angalia tangu sasa, Bwana Bwana, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwafunike kanisa hili la Gilgal. Baba, ninahitaji mpango wako kamili, ukatengeneze kanisa lako, ukalifanye kanisa lako lijae katika matendo mema, bali matendo mema yakanene. Matendo yananena kuliko maneno, matendo yanene kuliko maneno, matendo yanene kuliko maneno, matendo yanene kuliko maneno. Kanisa hili la Mwanjelwa, Baba, ni kanisa la baba yetu Askofu mkuu, najua ya kwamba ni lazima iwe matendo mema yatakaweza kuwashawishi watu wengine wamjue Mungu wa kweli. Mungu wetu mkuu, Baba wa uzima, Baba, tembea pamoja na kanisa hili, Bwana watengeneze watoto wako Baba, simama na neema hii, neema iwaokoa wanadamu wote imesingia. Ninasema ya kwamba tabia hii Baba ikaweza kubadilisha watu wako, wakaweza kubadilika tabia yako Mungu ukaweza kuiweka ndani ya kanisa lako. Mungu wetu mkuu, Baba, tembea pamoja na kanisa hili. Baba, nasema asante Baba, nikiwaweka mikononi mwako. Angalia tangu sasa, najua ya kwamba ndugu zangu ambao sasa wanatembea pamoja na kanisa hili, angalia katibu mkuu pamoja na viongozi wengine wote ambao tumetembea katika safari hii, Mungu ukapate kuonekana sasa katika maisha yao yote, akapate kutembea pamoja na wewe Mungu wetu mkuu, Baba wa uzima. Ni neema tu, tunatembea katika neema yako, tunatembea katika utukufu wako, neema yako pekee ikapate kukaa katika kanisa hili, na kanisa hili likajengwa na neno lako la uzima, na neno lako likapate kuwafariji watumishi wako wote, wakakae salama, wawe salama katika mioyo yao, wawe salama katika maisha yao. Nakushukuru Mungu wa haki. Baba, litetee kanisa lako katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, tuseme wote amen.
Ongeza makofi na vigelegele kwa mtumishi wa Mungu, makamu wa askofu wetu mkuu. Naomba tukae kanisa. Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mwambie rafiki yako neema na tabia. Mpe mkono, mwambie neema na tabia. Kijana anaoa, binti anaolewa, anaingia kwenye ndoa, anasahau kwamba kuna neema kubadilisha tabia. Unashangaa tu ndoa imekwama. Kumbe sio pepo, sio shetani. Kijana alitaka tembea na tabia zile zile, aongee lugha zile zile, kumbe kuna kubadilika tabia. Haleluya kwa Bwana Yesu. Sema tena amina. Kabla sijamleta